Akhi lmumin, ndugu yangu mumin, araaita lau qila lak, waonaje lau utapewa habari, lau utapewa taarifa, lau utaambiwa na ndugu yako Muislamu, anna dhaifan kariman indahu min almali alkathir, ya kwamba kuna mgeni ambaye ni muheshimiwa, mgeni ambaye kwamba mwenye cheo, mgeni ambaye kwamba mwenye mali nyingi, wal khairi alwafiri, na ana kheri ambazo kwamba ni nyingi. Sayazuruka ghadan fi baitik, atakutembelea kesho katika nyumba yako. Wa ma'ahu min alhidaya au min alhadaya, na akiwa yupo na zawadi mbalimbali. Fakaifa yakunu istidaduka anta wa ahlu baitika lihadha dhaif, vipi yatakuwa mapokezi yako wewe mwenye nyumba na mapokezi ya wale watu ambao wapo katika nyumba yako, wakati umeambiwa kuna mgeni, mtu mzito, muheshimiwa anakuja kuwatembelea katika nyumba yenu. Mapokezi yenu yatakuwa ni ya aina gani na yatakuwa yana uzito gani juu ya mgeni yule ambaye uliyepewa taarifa anakutembelea kesho nyumbani kwako? Wa kaifa sayakunu tandhifu albaiti wa tarhibuhu, na vipi utakuwa usafi wa nyumbani kwako, na vipi yatakuwa makaribisho na mapokezi ya mgeni kama yule kwako. Wa kaifa hiya saadatu walwujuhu albasimatu allati satakunu fi istiqbali, na vile vile ni jinsi gani utakuwa na furaha na ni jinsi gani zile sura na nyuso za watu zitakuwa zinatabasamu katika kumpokea yule mgeni ambaye anayekutembelea nyumbani. Walana akhbiruni an dhaifin arsalahu Allahu ila ibadihi almu'minin, na sasa munipe habari ni jinsi gani watu wanatakiwa kuwa na maandalizi, ni jinsi gani watu wanatakiwa wawe na hamu na muhamko fulani ambao kwamba watakuwa nao katika kumpokea mgeni ambaye ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe vyake na kwa waja wake. Fihi falahu dini wa dunia, mgeni huyo wa Allah ambaye anayetutembelea anayekuja, ndani yake kuna kufaulu katika dini yetu na kufaulu katika hii dunia yetu. Wayati wa ma'ahu ahsanul busharati, anakuja mgeni huyo akiwa na mambo mazuri zaidi, akiwa na bishara njema zaidi kwa Waislamu. Wayadkhulu wa ma'ahu afdalul khairat, anaingia mgeni huyo akiwa ana mambo yaliyokuwa bora zaidi ambayo ni ya kheri. Kaifa sayakunu istiqbaluna lihadha dhaifi thamin, vipi anatakiwa yawe mapokezi yetu kwa huyu mgeni ambaye kwamba atakuwa ni mwenye thamani, mwenye cheo cha juu, mwenye hadhi kubwa amama Allahi subhanahu wa ta'ala. Wa huwa Ramadhanu, na mgeni mwenyewe akiwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo tupo katika Ijumaa ya mwisho katika mwezi ambao kwamba ni wa Shaaban, tukiwa leo ni tarehe 29 katika mwezi huu wa Shaaban. Ina maana jioni kila mmoja ana hamu na ghamu katika kwenda kuutazama mwezi, katika kutafuta habari za mwezi ya kwamba je, Ramadhani tumeipata au hatujaipata Ramadhani? Kila mmoja ana hamu hiyo, wala usishangae kuna wale ambao kwa sasa hivi walikuwa wanatarajia na wao jioni wajumuike na Waislamu wenzao wautazame mwezi waingie kwenye ibada ya Ramadhani. Sasa hivi Wamehifadhiwa, wanasubiriwa baada ya salati aljumaa waswaliwe, waende wakastiriwe. Kuna wengine ambao kwamba wakati ule watu wanaangalia mwezi, wanautafuta mwezi, tayari wapo kwenye vitanda, wanasubiriwa kuoshwa, kukafiniwa, kuswaliwa na kwenda kuzikwa. Sasa usijigambe na wala usiringe ukasema ya kwamba insha Allahu taala jioni mimi mwezi nitauona. Wewe unapanga ya kwako na Allah anapanga ya kwake. Tumuombeni Allah jalla fi ula atuingize katika mwezi mtukufu tuweze kufanya ibada ambazo ndani yake kuna thawabu na kheri nyingi. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, Ramadhanu shahrun mubarakun, Ramadhan ni mwezi ambao wenye baraka. Tufattahu fihi abwabul jannati, inafunguliwa ndani ya mwezi wa Ramadhan ile milango ya pepo. Watughallaqu abwabu sairi, na inafungwa ndani ya Ramadhan ile milango ambayo ni ya moto. Watusaffadu fihi shayatinu, na wanafungwa ndani ya Ramadhan wale ambao kwamba ni mashayatin. Wayunadi munadin kulla lailatin, na ananadi mwenye kunadi kila usiku wa mwezi wa Ramadhan, ya baghiya alkhairi halumma, ewe mwenye hamu ya kutaka kufanya mambo ya kheri, wajibika kufanya mambo ya kheri, kwa sababu mwezi wa kheri ndiyo huo umeingia. Wa ya baghiya shari aqsir, na ewe ambaye kwamba unapupa na hamu ya kufanya mambo ya shari na mambo maovu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, aqsir, acha, kwa sababu ya utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hadithi hii ni sahihi, akhrajahu al-Baihaqi fi Shu'ab al-Iman. Nenda kwenye nambari 3329. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami', utaipata kwa nambari 3519.